Watoto wanaanza kusoma, haijawahi kutokea na haitatokea. Haijawahi kutokea ndani ya kipindi cha miaka mitatu mbunge anasajili shule 8 na shule 5 ziko kwenye ujenzi, ambazo mwaka tatizo kubwa la maji, na mimi nililiona na naendelea kuliona, lakini naomba niwaambie Mama Samia Suluhu Hassan amesikia kilio chenu. Kwenye bajeti ya mwaka huu 23/24 mmetengewa visima viwili vinakuja kuchimbwa pale Msalala, na mimi naomba mlikaribishe, tutakuja kuyazindua hayo visima vyenu viwili. Katembe vyombo Katembe kituo vyumba 5. Wana Katembe, nitakuja pale kwenye ziara yangu, niko jimboni tangia leo mpaka mwezi wa 8. Nitafika kila sehemu, tutaongea na yale ya kufanyia kazi tutayafanyia kazi. Magarini lini watatuletea lami? Nadhani hilo la mkurugenzi. Mkurugenzi, tunafanya vizuri na ile bandari inatuingizia mapato. Kwa naomba tuliangalie mkurugenzi pamoja na TARURA tuweze kuweka miundombinu ambayo ni wezeshi kwa ajili ya kuongeza mapato. Halmashauri inachukua mashamba yangu, sina chochote. Mkurugenzi, mwananchi anasema mmechukua mashamba yake, hana chochote. Naomba na hili tuchukue mkurugenzi. Ngenge Mwijaga ameliongelea, amesema waziri atakuwa hapa nadhani tarehe 15 17. Hili tutalimaliza, lakini kule Dar es Salaam na Dodoma tumefanya kazi kubwa na tunahakika kwamba hili jambo litaisha. NIDA, na swala la NIDA si kazi kubwa sana sasa. Serikali imewekeza pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapewa kitambulisho cha NIDA. Zamani tulikuwa na changamoto kubwa, lakini hivi tunavyoongea serikali imewekeza sana katika kutoa na kuzalisha vyeti vya NIDA. Tunavyoongea nadhani mwaka huu haya matatizo yote ya NIDA yataisha. Mtaa kutoka barabara Buhimba. Swali langu la mwisho nililouliza bungeni ilikuwa ni swala la mtaro wa Buhimba. Wale walikuwa wanafuatilia vikao vya bunge, nilimueleza waziri atuambie kwa nini wanaelekeza maji ya barabara kwenye mashamba ya watu. Aliagiza TANROADS mkoa, na tunavyoongea nimeshaongea na TANROADS, watakuja kuangalia mtaro wa Buhimba na kuangalia shilingi bilioni 3 kwa ajili ya madawa. Wana zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya madawa. Na jengo letu la emergency ambalo limejengwa kwa pesa tuliyoipata kupitia ugonjwa wa COVID, ambalo mmeliona na kila mmoja ameliona, limepewa pesa zaidi ya milioni 500. Mama Samia anasema wanamleba, mmekosa x-ray kwa miaka yote, mmekosa huduma ya ultrasound kwa miaka yote. Sasa hivi ametupa pesa kuhakikisha kwamba hizi huduma za x-ray, huduma za tulipata zaidi ya shilingi bilioni 2 kukarabati shule ambazo zilikuwa ni shule shikizi. Kwa wanaoijua vizuri wilaya ya Muleba, najua wengine kama hujaingia huko huwezi kujua. Nilikwenda eneo moja linaitwa kule Kanyamwenda, Ruendo, nikaenda Mainga Abili, nilikuta shule imejengwa kwa majani, walimu hawana pa kulala, lakini ndani ya miaka 3 wakakoma wanajua. Tumejenga vyumba 8 pale, tumejenga madarasa, tumejenga nyumba za walimu. Sasa hivi tunaposema watu wako kazini wanajenga nyumba za walimu. Na kule kubwa wa maji kwenye bajeti yetu ya mwaka huu 23/24 tumewekewa pesa kwa ajili ya mradi mkubwa wa Kemitembe. Swala la maji Kemitembe linaisha, lakini tunavyo visima ambavyo vinakwenda kuchimbwa ukanda wote wa Muleba Magharibi, Karambi, Bisheke, Bulungura na maeneo ya Mbunda. Serikali imesikia kilio chenu na visima vinakwenda kuchimbwa, lakini miradi ya maji mikubwa inakuja. Kazi inaendelea na Mama Samia Suluhu Hassan anajua matatizo yenu.
Mheshimiwa Jaji Mtaga amesema hakutona karungi, hakutona karungi moja kuhakikisha kwamba huduma za afya kwenye vituo vya afya vilivyojengwa kwenye zahanati zetu kule, wanapoziziwa ndugu zetu wanaotibiwa kule waweze kukimbizwa na kuletwa kwenye hospitali za huku nchi kavu. Kwa hiyo na hilo jambo Mama Samia analijua na ameshatoa maelekezo, tukae mkao wa kula, tutapata speed boat. Lakini sambamba na hiyo tunayo ambulance ambazo zinakuja kwa vituo vyetu vya afya kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapozidiwa wanaharakishwa kufikishwa kwenye hospitali za juu kidogo. Kama yuko shamba akapelekwe General Hospital au hospitali yetu ya wilaya itakapokuwa imekamilika.